Run nyuma safu ya ulinzi. Ni kama anamuelekeza Chama kwamba mimi nasogea kwenye eneo,
Naenda sehemu fulani.
Kwa ni pasi elekezi.
kwa hiyo naomba niwekee kwenye njia, si unanielewa vizuri?
Sahihi.
Na ndio kitu ambacho mimi siku zote huwa nakizungumzia ni ukitaka kuifunga timu, harakati pasi na mpira zinapaswa kuwa nyingi. Yaani usisubiri tu mpira uje hapa. Harakati zile za pasi na kuwa na mpira ziwe. Mfano yule Elie Mpanzu angeamua asimame kule, sina maana Chama angekosa alternative ya kupiga kule, angepiga pembeni. Akipiga pembeni, na maana wale Singida ambao walienda kushambulia wanarudi kwenye defensive shape yao.
Wanarudi.
Si unanielewa vizuri?
Vile vitu ndio unavyovitaka sasa kwa Simba.
Ambavyo ndo vitu ambavyo huwa anavizungumza kwamba angekuwa Libasse Gueye pengine ile movement asingefanya.
Simba vinakosekana.
Probably angesimama sehemu ambayo anahisi ana uwezo tu wa kupokea kwanza pasi. Sio, unanielewa vizuri? Yaani sio afanye run, unajua kuna kufanya run na kutaka kureceive mpira kwenye mguu. Run manake una instruct mpira uwepo kwenye njia yako, labda nyuma ya safu ya ulinzi, wewe ukutane nao ukascore. Sasa wachezaji wengi wa Simba wanataka mpira mguuni. Sasa ukiwa na mpira mguuni manake utamfanya yule opponent kukukabili wewe kirahisi, kwa sababu the more unavyopigwa pasi pale, inapigwa hapa, inapigwa hapa, unawafanya wapinzani wanakuwa. Kwa hiyo lile bao tunampongeza Chama kwa kupiga ile pasi very nice, lakini at the same time Elie Mpanzu alifanya jambo la msingi kwa kufanya ile movement au ile run, na kwa sababu timu zetu nyingi zinashindwa kujua kuona hizo runs, kutrack wachezaji ambao wanafanya hizo runs na kujaribu kuwazuia. Kama ukipata wachezaji wazuri wanaofanya runs kama zile, watakufanya uweze kupata mabao pasi na kupiga pasi nyingi sana kabla ya ku. Na mwisho siku ndio maana nikawa nasema kwamba before hata ule mchezo nikasema mimi nategemea Simba wanaweza wakapata ushindi kupitia makosa ya kiulinzi tu ya Singida. Sio, unanielewa vizuri? Ndio kama lile bao la kwanza sasa, goalkeeper Metacha Mnata kaupunch mpira nini na vitu kama hivyo, wameshindwa ku clear aura akafunga. Yaani yale ni magoli ambayo yanazalishwa kupitia makosa ya moja kwa moja ya kiulinzi au ya goalkeeper, either beki au nini na vitu kama hivyo. Alafu kuna yale magoli ambayo yanafungwa kwa move kwenye open play kama hilo sasa ambao amelifunga Elie Mpanzu, kwamba imepigwa pasi kwenye njia kwa Chama, Chama amereceive, ameona Mpanzu anafanya movement anampasia. Kwa hiyo Chama amefanya jambo la msingi, lakini nampongeza Elie Mpanzu kwa kufanya ile movement au ile run, kwa sababu wachezaji wengi wenye tuseme uwezo mdogo kwenye kufanya zile movement wasingeweza kufanya movement kwenye eneo kama, kwa sababu kaenda kufanya movement kwenye eneo ambalo akipokea mpira automatically analiface lango. Umeelewa vizuri? Yes.
Dula, tuzungumzie kwa upande wa changamoto pia kwa upande wa eneo la namba 9 Simba Sports Club. Jana alikuwepo pale Baraka Mwangosi na Steve Barker anakuwa anamtumia Loemba kama false number 9. Unaona inamlipa ama atakuwa na kibarua kizito kwenye mechi kadha wa kadha, kwa sababu tunafahamu Selemani Mwalimu bado kuna mechi mbili mbele hatakuwepo, na Mwangosi tumeona bado hatoshi kusema ni striker tegemezi kwa Simba Sports. Jonathan Sowah ni kama tulivyosikia kwamba ana changamoto pia na uongozi.
Kwanza ili swala la false nine na nimeshangaa sana limerudi tena. Nafikiri katika kipindi ambacho hakuna kocha ameshambuliwa Tanzania katika hili swala la false nine kama Dimitar Pantev. Lakini yule jamaa alikuwa kashaona mbali kwamba Simba hapa kuna changamoto fulani kwenye eneo la ushambuliaji. Umenielewa vizuri? Kwa nini alikuwa anatumia, na tunataka turudi nyuma kidogo, kwa nini alikuwa anatumia false nine? Ni kwa sababu aliamini kwamba aina ya wachezaji waliopo Simba ni rahisi sana mshambuliaji kuwa isolated, kutengwa, yani kubaki peke yake dhidi ya madefenders wawili wa timu pinzani, basi wengine wote wanakuwa baina ya mistari. Sijui unanielewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana akataka kucheza na viungo tupu ili awachanganye wale madefenders wasijue kwamba wanamzuia, kwa sababu kiungo anakuwa na tabia zake za kiungo, anapo drop chini kuna mwingine atakaa kwenye space ile na nini, inakuwa ni ngumu sana kuweza ku track nani hasa ambaye ana nini, wanakuwa hawana ile kuheshimu maeneo, lakini mshambuliaji anakuwa anaheshimu eneo lake. Kwa hiyo anapokuwa anakaa kwenye eneo lake alafu wachezaji wengine wanakuwa mbali naye baina ya mistari, ni rahisi kuwa isolated, huduma zinaweza zisimfikie na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, Simba ma strikers wao ni wale ambao wanategemea kukaa kwenye eneo moja. Kuna wale ma strikers ambao wana uwezo wa kulink na viungo na vitu vingine na kuenda kuadapt kulingana na wachezaji ambao wako pale, kitu ambacho sio kwa ma striker waliopo pale.
Sasa kutokana na uelewa mdogo wa baadhi ya wadau wa soka wenye nguvu ya kupiga kelele, wakampigia kelele. Mwisho wa siku baada ya miezi kadhaa tu false nine inajirudia tena, lakini this time around anatumika Innocent Loemba. Nafikiri Simba wata struggle sana kaka kufuata mabao, hata kama watafunga watakuwa wana struggle sana kwenye kufunga mabao yao. Mechi zinaweza zikawa zinaisha 1-0, 1-1 hivyo, wanapata sana shida kwa sababu ile ni jukumu ambalo linahitaji mtu mwenye uwezo wa ziada kuweza kulimaster. Sio, unaelewa vizuri? Sio tu mchezaji yoyote, hapana, mwenye uwezo wa ziada, ikiwemo kwanza awe na good finishing technique, uwezo mzuri wa kumalizia, hiyo ni ya kwanza, kwa sababu of course unavyowekwa pale, hata kama ni false nine, unatakiwa ukitokea chance ya kuconvert na kufunga kwenye close range, kwenye shoot, kwenye nini, utumie kitu ambacho sikioni kwa Innocent Loemba.
Lakini
Unatakiwa tulia, uwe mbunifu. Sioni ubunifu wa Innocent Loemba. Sehemu ambayo anatakiwa kupiga pasi anaweza akapiga shoot. Sehemu ya kupenetrate pass anaweza akapiga sideway pass. Zaidi zaidi nitamuona kwenye transition, kama kuna mtu kafungua kule atapiga mpira mrefu bwa ufike kule na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna namna Simba wanapaswa kuboresha katika eneo lao la safu ya ushambuliaji, kwa sababu the more wanavyozidi kwenda hivi, kwanza wapinzani wanazidi kukusoma, wanajua weakness zako za kucapitalize. Lakini jambo la pili, timu utakuja kukutana na changamoto kubwa unapokutana na timu ambazo zitachagua kukukaba low block na kukuheshimu muda wote wa mchezo, sababu mainly kama Singida jana walikuwa na uwezo wa kupata alama moja kama wangeamua kulinda ile alama moja kwanza kabla ya kufikiria kupata bao la pili, Simba wasingeweza kufurukuta pale, si unaelewa vizuri? Kwa hiyo changamoto kwenye hiyo eneo ni kubwa sana, na sioni kama ni idea nzuri kuimplement kulingana na wachezaji ambao wapo na wale wote. Mimi naendelea kusisitiza kwamba hakuna mwenye attribute ya kwanza ya kufunga, yani kwamba huyu hapa ni mfungaji, yani wote pale naweza nikaamini wanaweza wakapitia kipindi cha mechi 3 4 hawajafunga, uwezekano huo upo.
Mwangosi hatoshi Dula.
Umeelewa? Mwangosi nafikiri alisajiliwa kwa project ya baadaye. Mimi yule kijana mimi sina shida naye, nafikiri tu watu labda damu yake tu watu wanamuonea na nini nini, kwa sababu yule kaanza kulaumiwa hata hajacheza. Yaani yule kaanza ile tetesi tu kwamba anafanya majaribio sio nini, watu washaanza kumnyoshea vidole.
Watu washaanza
Sasa hiyo sio sawa. Umeelewa? Mwisho wa siku yule ni kijana anatafuta riziki, achana mambo ya kutafuta riziki, lazima apewe time aweze kuonyesha uwezo wake. Na ni striker mzuri. Jana alifanya attempt ambayo ya kichwa ambayo Metacha Mnata tu alifanya kazi nzuri kuokoa ule mpira na mguu, lakini ilikuwa alikaa kwenye nafasi nzuri, kwa sababu watu wataangalia tu kakosa, wamesahau kwamba kulikuwa kuna amejiposition kwenye eneo sahihi, mpira umekuja kwenye eneo ambalo alikuwepo, akaupiga kichwa, misingi inamuelekeza au direct mpira kwenye on target, kitu ambacho alikifanya kwa usahihi pia, lakini goalkeeper akasave.
ya kichwa
Kwa hiyo sasa hapo watu wataangalia hiyo, lakini hawataki kuangalia umahiri wa goalkeeper, umahiri wa Mwangosi kwenye kujiposition na nini. Na sijasema kwamba ni kwa sasa hivi ndio atakuwa striker tegemeo wa Simba, pana. Kasajiliwa kama mshambuliaji mwenye potential na probably anaweza akawa mshambuliaji bora wa baadaye. Kwa hiyo amekuja katika timu ambayo ilikuwa ina Jonathan Sowah, ina Selemani Mwalimu. Kwa hiyo yeye anakuwa mchezaji ambaye ni potential ile ambayo Simba wanaweza wakawa wameiwekeza kama faida ya baadaye.
Safari ya ubingwa sasa kwa mnyama Simba, mechi mbili za ugenini anamalizia TRA inayofuata, lakini dhidi ya Pamba Jiji. Umeona mnyama akinyakua hizi alama sita zilizobaki?
Of course dhidi ya TRA atacheza naye mara mbili kwanza. Jambo la kwanza, TRA kwa sasa wameboreka, wana kikosi kizuri sana, jambo la kwanza, na wana wachezaji ambao wametoka pale Simba Sports Club ambao watahitaji kuonyesha kwamba Simba walifanya makosa kuwaondoa. Kuna kina Chamou Karaboue, kuna Valentin Nouma na wengine, na Mzamiru Yassin, Chamou Karaboue alifunga bao jana dhidi ya Namungo of course.
Akawa mchezaji bora.
Kwa hiyo wana team strong, kusema ukweli, wana team strong na mechi itakuwa ngumu kidogo kwa Simba, lakini mimi na imani Simba haiwezi kusumbuliwa na timu kama hizi.
Umeelewa vizuri? Yes, inaweza ikapata alama, lakini sio kwa uwepesi kama ambavyo watu watategemea.
Kwa alama sita hizo mnyama anaweza akaziweka kabatini zilizobaki kwa unachokizungumza. Timu kama TRA, Pamba si timu za kuisumbua Simba.
Akiuhalisia iko hivyo, lakini unajua muda mwingine unaacha room ya football nayo kufanya mambo yake, lakini kiuwezo, kiuzani Simba bado wako top sana. Umeelewa? Ukikompare na TRA na Pamba, hata Singida yenyewe, mimi nilikuwa nasema tu Singida haina timu ya kuisumbua Simba. Umeelewa vizuri? Yaani ile timu ya kusema ifunge Simba si dominate, hawana. Na wana timu ambayo ina fanya makosa mengi na nini na mwisho wa siku ita. Kwa hiyo hata hizi zingine, hii Tabora na Pamba, TRA samahani, TRA na Pamba. Simba kama ataangusha alama basi of course tunaheshimu mpira na vitu kama hivyo, lakini watajilaumu tu wenyewe.
Mechi gani ni ngumu zaidi hapo?
Ila ubingwa huo unaamuliwa na mechi muhimu. Unaelewa vizuri. Simba wanapaswa ku stand up kwenye mechi muhimu na za maamuzi. Kwa mfano mechi ambayo walicheza na Yanga, walikuwa washamkamata Yanga, wamemdominate Yanga, unatakiwa umfunge. Sio unatoka naye bila bila afu unakuja unaanza kuji tumempigia mpira mwingi na nini na nini. No, hiyo hai nini, kwa sababu still bado lile gap la point umeshindwa kureduce katika game ambayo ilikuwa ndani ya uwezo wako wa kureduce gap. Toka pale bila bila tumempigia mwingi, umempigia mwingi afu then gap la alama umeliacha vile vile. Unaendelea kusubiri yeye aangushe kupitia timu zingine zingine na we ushinde tu usiangushe. Unajiweka kwenye mazingira magumu ya ku. Na ndio maana nilikuwa nazungumza toka mwanzo wa msimu, kasema Simba changamoto yake ambayo niliiona msimu uliopita ni kupata matokeo dhidi ya timu ngumu. Unakumbuka eh?
Sahihi.
Na nikazungumza zile mechi, zile top teams ambazo zinaenda kuamua mustakabali wa msimu mzima.